Chapa kilevi ujinga ukuto.
Ai, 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 ai.
Awe aya, chapa kilevi ujinga. Chapa kilevi ujinga ukuto.
Unarana udugu, unarana punga.
Aya aya, chapa kilevi ujinga ukuto.
Wewe, twende aga hapo. Ai, wewe kiuno cha nyigu.
Aya aya. Yaani napokuambia shogile jana huko makreti alikuwa na makreti mapombe mwagalu mwagalu, nyama za kutosha napokuambia.
Aga. Ehe. Ai, mbona ya simu. Mwagalu. Twende, nije basi, mbona hujanigia msafara?
Ah.
Nije msafara 20,000 na mama Shea.
Oh, chapa kilevi
Nije msafara mama Shea udugu. Twende punga.
tena.
Uai!
Udugu.
Unarana, unarana udugu.
Yaani
Sasa ngoja. Mvua hii bwana. Ushapata sasa picha zangu.
ngoja nikuonyeshe vibe udugu.
Ah, twende hapo wewe. Tuondoke nyumbani, tuondoke nyumbani mvua.
We bwana we, mvua au mawe yanatudondokea?
Nimekwambia hiyo mvua na nanyaribia mvua.
Ah, mawe bwana, sio mvua.
Hebu tuondoke nyumbani. Tuondoke. Ah, umeanza ubishwa kuna kuacha.
Subiri basi kwanza.
Mvua bwana, tuondoke nyumbani nini? Twende hapo wewe.
Ah, hatari.
Sasa tukamalize nyumbani sasa udugu, mambo gani haya mtani?
Unanikata vibe bwana, subiri mimi.
Twende bwana. Hilo vibe twende tukamalize nyumbani huko, twende.
Nyati.
Mani. Pungasese.
Pita, shinda mechi zako nishinde mechi zangu.
Utajua mwenyewe bwana. Cheko usishangilie, unayechekwa ni wewe. Cheko usishangilie, unayechekwa ni wewe.
Kwa hiyo mimi siwezi kufurahia kabisa, yaani siwezi kulikubali.
Mwenzangu mama.
Dunia ina mambo na vijimambo. Mbona unakimbia? Mbona unakimbia? Nakwambiaje? Wewe kafira mwafungo, ole wako nikukamate, na nikikukamata hiyo simu yako naivunja, naipasua hiyo. Mimi huwa sifugi malazi. Haya, umeamua kunidhalilisha sasa. Umechukua simu unarekodi mimi wakati nimelewa. Kwa nini unarekodi kwanza wakati nimelewa? Na kwa nini uende kumtumia mmiliki wa password za moyo wangu? Haya, mimi nishaachwa. Ndio furaha yako hiyo, ndio nilichokuwa nakitaka. Na sijui hata ulimtumia kwa WhatsApp, sijui hata ulionana naye ana kwa ana. Mimi mmiliki wa password za moyo wangu kashinda kunielewa. Kwa nini lakini? Sasa mimi wema nalipa ubaya nalipa, huwa stari na deni mtani. Nikikukamata mtani simu yako halali yangu. Sijafurahia kabisa hiki ulichokifanya. Ndio nakwambia hivyo, habari unayo. Kafira Mwafungo wewe. Kia we Kafira Mwafungo. Nimekuita hapa kwa wema kabisa wala sio kwa shari. Hivi hujaona utani wowote hadi uende ukarekodi video alafu tena nikiwa nimelewa na unanidhalilisha unaenda kumuonyesha mmiliki wa password za moyo wangu. Wakati unajua ule ndio ugali wangu. Ulikuwa unategemea kitu gani? Na kuuliza we mzoga.
Kwani utani unachagua, eh? Unawaka kitu gani wakati wewe ndio hodari wa kunitendea na kuniumiza? Wewe kumbuka ulichonifanyia, eh? Unajisaulisha. Mimi siwezi kukuacha bwana, alafu nisikize nikwambie Punga Tete. Mimi nikajua unanitia kitu cha maana. Haya mambo yashapita. Pombe ulilewa mwenyewe, eh? Alafu yule mwanaume kwani ana shida gani? Achana nayo, wanaume wapo kibao. Kwanza mwenyewe mtu wa kudanga mtaa mzima nani asokujua.
Wewe ndio una maana, una dhamana. Una boboja tu boboja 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 boboja. Hivi wewe ndio utanipa ugali? Mimi nikishashiba utanipunguzia shibe zangu. Unaboboja kama mlevi alochanganya pombe. Wewe hey, haya maana unajifanya ndio bingwa wa utani. Wewe ndio bingwa wa kununa.
Haya mambo yapite bwana, achana nayo. Mtihani huyo, mtihani ulikuwa unayakata.
Hey, nini ki?
Nakwambia nini?
Wewe chausi. Ngoja ni mdudu.
Mamangu. Sasa umeniumiza.
Na bado hapo mimi huwa silali na deni. Ubaya ubwela. Umeionaje hiyo? Hakuna cha mdudu wala hakuna chochote, ilikuwa na wewe utakitua maumivu pale. Wewe utani sio ugomvi kusema tupigane. Huyo na kama ulikuwa hujui kupigana na viatu mwiko. Wewe uolewi ng'o. Ukiolewa niite mbwa niko pale na kunywa pombe. Umesikia? Yaani huo mwiko huo mpaka niufute mie nije kuutengua. Ha! Tani. Eli shemeji, nimekuona. Habari ya mjini iko vipi? Habari ya mjini iko hivi, ukitaka acha, ukitaka chukua. Bwana, hey, kuhusu mwanamke wako. Hivi unajua kama mwanamke wako ana ugonjwa mkubwa? Na anapokuambia shemeji yangu, hizi habari ninazokuambia ni za uhakika kama TBC hapa, ukweli na uhakika.
Punga, embu wakati unaongea nenda na point, unaelewa? Unaongea kidogo unanidadavulia. Ana ugonjwa mkubwa nani? Cheusi.
Si ndo mwanamke wako au na mwanamke mwingine? Yaani haina haja hata kuwazawaza sijui mwanamke wako gani. Ni huyo huyo Kafira Mwafungo huyo. Alafu mwenye kwanza ushangai, mwanamke hata ukimpa shilingi 2000 anaridhika.
Siku nyingine unamtumia tu vocha 500 analizika. Yaani ni hivyo tu, anataka kukuua. Ndio ninavyokuambia hivyo, shtuka kiakili. Mimi mwenzako friji langu sio aligandishi, linapiga shoti. Hapa mtaani kote hapa wananiita kisimpite. Watu wananijua mimi tabia yangu ya umbea, mimi napenda umbea kuliko kula. Na nikaona kwa nini ninyamaze nisije kukwambia shemeji yangu wakati ya mambo nikikustua wewe, na mimi pia unaweza kuniangalia kiupande wa pili ukanisaidia kivyovyote, maana sio binadamu, tunategemeana. Usione kama vile naingilia mapenzi yako. Mimi nimeamua tu nije kukusaidia kukupa ukweli na uhakika hapa kama TBC.
Punga. Cha kwanza mbona mfukoni sina hata 100, nikwambie tu. Kama unaleta ombea jamani, nikupe pesa sina hela. Na cha pili, kwa nini hujija siku zote kuniambia kuwa Nadri Cheusi ni mwasilika? Kwa nini hujasema?
Faili limenijia jana unavyokuambia fanya kama unaona mama yake Amina. Mimi mwenyewe nilikuwa siyatambui hayo shemeji yangu. Mazito, dunia ina mambo ina vijimambo. Wewe kama hujafanya naye chochote, mimi nakushauri tu achana naye. Hakufai huyo mwanamke. Atakuja kukuharibia maisha yako. Habari ndio hivyo.
Punga, unajua mimi twende turudi nyuma, unajua mimi nakuamini.
Na uniamini vizuri tu. Alafu mimi pia usije ukafikiri kwamba ninavyokuambia hivi ni kwa sababu labda ya UTANI, yule mtani wangu. Huo ni ukweli shemeji yangu. Ukitaka acha, kama ukitaki kimpango wako.
Ndio maana moyo uko mzito kwenda kumfuata toka tunduane. Asante sana, mimi nimekuelewa.
Namna hadha. Sasa shemeji yangu unaenda wapi? Unaenda wapi jamani? Mbona unataka kuniacha patupu eh? Mji mzito, mji jiji la moto hili.
Nimetoka kukwambia Punga, kama unanipa uombea ili mradi nikupe pesa, sina hata shilingi 100.
Hapana shemeji yangu. Mimi naomba tu nipe shilingi 2000 tu.
Changanyikiwa eh.
Nataka nikachukua takataka za bahari. Alamsiki.
Wewe pungasese asidi ulokosa sababu. Kilichokutoa hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa Lenadi kuna masuala mimi kuasilika. Inahusiana nini eh? Alafu unaona kama vile unanikomoa si unavyonitangazia huko. Mimi mwenzako sitetereki. Napendeza na kunywa zangu dozi vizuri, maisha yangu yananiendea. Si unanielewa? Yaani ule pale kwangu kama malaria tu. Unajisumbua bure kuna kuniharibia kule.
Chipsi kuku kumbe upo huku. Chipsi yai UTANI haukufai mtani. Mzoga wewe, kumbe nimekubaruza kwenye mshono amekufikia eh, nimechomoa betri. Wewe ukichomoa nyaya pinki mimi nachomoa nyekundu. Ubaya ubwela.
Na kwanza tu nikikupa yaani ni ya mabwana kibao. Na nakwambieje wewe kwa hilo ulifanya. Wewe nitakukumisha. Wewe ngoja, si unaona kama vile yaani umeenda kunifukuza yule Nadri, umeona umenipatia. Nitakufurahisha.
Ukiipata nafasi ya kunitania nitania, ila nikiipata mia utajuta. Uyo kimekukera iko Pacome wa kuchaji wewe. Twajibi mtani, twajibi.
Pungasese.
Ba mtu, mbona sikuelewi? Tuma maokoto basi, nasubiri hapa. Umetuma kwenye ile line nyingine nilikuwa naongea na wewe ile namba? Ah jamani, ile namba sio ya kwangu mimi, niliazima tu. Kwani mimi singekwambia kama ingekuwa namba yangu? Kama ingekuwa namba yangu ningekwambia nimesajili ile line yangu mpya. Simu yangu ilikuwa na deni la songesha, nikaona niazime hapa simu ya jirani yangu, na huyo ni mtani wangu. Sijui hata kama pesa yangu hata kama imepona ya binafsi. Kwa nini hukuniambia ile sio namba yangu jamani ba mtu? Ah, nachoka mimi. Ndio mtani wangu huyo. Ngoja basi kwanza nakupigia. Ngoja kwanza nimalize hapa. Ah. Naona kabisa hapa amenikuta. Mtani naona katakuwa kashafanya yake. Na hata sijui yuko wapi. Mtani! Ah! Mtani, mimi sitaki hata mambo mengi na wewe. Kiukweli naomba unirudishie pesa yangu niliyotumiwa kwenye laini yako. Ba mtu kaniambia yote kwamba hiyo pesa yangu kakutumia wewe hapo.
Baba mtu kaniambia yote hiyo pesa nakutumia wewe. Sasa mimi inanihusu nini eh? Mimi mpaka nishasahau. Pesa nimetoa mwenzio, nimeagiza zangu baga, nimekula. Hapo niko hoto tu, uona hata kitambi kilivyotokeza. Yaani mpaka nimesahau vitu vidogo ndio vinakutoa roho, makelele. Wewe Cheusi, si nini na nini? Sasa UTANI. Ha, uona pafanya gazema mashengesho kwa jioni. Wewe bwana, hebu mimi na mambo yangu ya kufanya.
Ngoja kwanza mtani, mbona unapenda kuniletea mashengesha ya ajabu? Mwenzio hiyo pesa nilikuwa naitegemea, nina mambo yangu kibao ya kufanya. Hem, naomba bwana urudishie maokoto yangu, mimi sitaki utani na wewe ujue mtani.
Na mimi nakwambieje? Pesa nimekula baga.
Haina shida mtani. Hiyo pesa mimi nimekwambia nina shida nayo, unashindwa kumaliza hapo, kanipa tu pesa yangu. Sasa unatumia hiyo pesa ya kwako mtani. Mbona unapenda kunifanyia mambo yangu aniende bondeni, mimi nisitimize malengo yangu niliyokuwa nimeyapanga, lakini deni la songesha ndo limeniponza hili. Sawa mtani.
Chiko.
Chekwa ni wewe.
Jamani mimi nataka niongee na simu bwana hapa, hiyo tabu kaimbia huko ndani. Kama uko mwimbaji si ungeenda studio bwana.
Wote ni wivu tu na visa. Alafu nimepunga sesa. Asa mbona pale shoga yangu zamu yako ya chooni na choo kichafu? Kwa nini leo imekuwaje?
Mimi na deki choo kwani mimi sina mlipaga mtu anakuja kunifanyia usafi. Mimi sio shida zangu nihangaike na choo mimi muda huu nihangaike na choo mimi na wapi na wapi.
Basi leo ni zamu yako na choo ni kichafu. Ulimpa wewe hela wewe akakudekia choo na tutaumwa UTI, punguza hizo ovyo. Mimi ndo napenda jamani, angalia muamala. Angalia muamala 50,000. Jamani mimi huyu bwana ataniua, mimi ataniua jamani, nachoka mimi pungasese. Sasa hapa nilivyokuwa sina kazi ya kufanya, 20,000, 50,000, 10,000 na kunywa zangu bia zangu nne, 10,000 na kuchukua ile cheni yangu. Na leo nahakikisha nakula vizuri dada, sitanielewa bila kusahau kijola changu cha bila mtandio.
Muamala gani shogile, mbona unaniacha njia panda? Yaani hata sikuelewi, unaona umepata lututu ghafla.
Nimepata shoga yangu bwana mpya huyo. Ndio na drive akili yangu. Yaani shoga yangu hivyo unavyoniona siku hizi tunaniona nilivyo, niko pambe, sio shida zangu. Bwana ananihudumia. Sio unanielewa, akiniletea kijola leo, kesho kaniletea cha bila mtandio, kesho kutwa cha mtandio. Vieleni dada vicheni. Ananihangaisha bwana, ni mimi nakuwa hata simuelewi, ananipagawisha na mida zake mto. Jamii andawea ipo ndani.
Umemtoa wapi jamani huyo mwanaume? Kwani wanaume wa namna hiyo mnawatoaga wapi jamani? Mimi ninaye mmoi tu, lakini natamani hata ningepata anayенihudumia namna hadha.
Meseji shaenda, nilikuwa nataka nimwambie asante baby. Yaani ukimwambia tu baby, kapaga.
Udugu, kama kuna chimbo umelipata la kuokota wanaume, naomba nifanyie mpango mimi niende nikaokotewa kwangu. Maana mimi nina moi tu nataka niongeza wawe kama 10. Au nilokuwa nao wengine wote wa mtumba, na nikiwa mkimpata mwingine kama huyo udugu, siwezi kumpiga kikono.
Kwani bwana wenyewe wewe umjui? Ngoja nikuoneshe picha yake. Mambo kwa ushahidi shoga yangu. Kidogo dogo tu. Ai wewe nayo wewe mambo yako umechelewa mjini. Huyu hapa nimemweka kwenye upepo. Huyu hapa umeona chombo cha dada?
Toba rabinafsi.
Chombo inanihudumia. Hatari.
Huyu si mtu huyu. Ama kweli mchawi na mnafiki kazi yao moja tofauti, yao shift ya kuingia kazini tu. We kimeo, kumbe mimi ndio maana kwangu huduma zimepungua, kumbe wewe unatembea na mwanaume wangu. Jinamizi wewe, hivi wewe unatafuta kitu gani wewe mwanamke wewe?
Dada njoo taratibu, mbona umewaka kama moto wa kifuu? Ukimwaga mboga, mimi namwaga ugali. Alafu habari ya mjini siku hizi kushare, si unanielewa? Kula tule. Wewe ulijishaua wewe, umeyakingisa ukayazua kuyazua. Nilikwambiaje? Nilikwambia nitakupa kubwa kuliko. Afu bwana wako alivyokuwa mshenzi. Yaani ukimtingishia tu hivi makalio mwenzako ndo anapagaa, na ulipokuwa una makalio ndo nimempatia hapo hapo. Udugu mimi nachoka.
Hebu wewe usinitie nakshi mie, wapo hakunitetemesha, lakini sio ule demendo la maisha.
Nachoka mie.
Mtu una minyenyele yako. Aka mweza kwanza mwanaume simtaki tena. Endelea naye tu. Najua ushampa minyenyele na uzuri kwamba mimi hata sijatinduana naye kwa taarifa yako. Nyaubanga wa majini wewe, nyauba usiyetoa harufu. Hujaona wanaume wote mpaka uje kumparamia mwanaume wangu kisa mimi nahudumiwa. Na sio kila anayekula pilipili ataugulia. Wewe pengine unatinduliwa tu, unagaragazwa, unageuzwa geuzwa, lakini huna hata unachokiambulia. Hizo shilingi 3000 unazotumia mwenyewe ndio unawepata.
Ai, kwa taarifa yako hata nitumiage 3000 upo. Sasa hiyo kiko wapi? Mwenzako ndo nipo ngani ngani bwana naye natamba naye. Baki hivyo hivyo kunguru wa kufugwa kudangadanga leo kwa buku kesho kwa 2000.
Nguruwe uliyekosa mfugaji wewe ndio unatapata.
Chekosi, chekosi shangilie unayechekwa ni ai.
Nyosanya. Kwanza una ugonjwa mkubwa wewe mwanaume, hata simtaki kwa taarifa yako ndio nakwambia. Jamani mimi kumbe ndio maana huduma zimepungua. Haya wadau, double tap, double tap, double tap, share live ili watu wengi waweze kuona. Wadau wangu, mbona jamani mmepooza hivyo? Mwenyewe niko mwelele kama mchuzi wa tembele, mnataka kuniangusha tena. We Mariam Kujela na kuona udugu, ufanye chochote kitu bwana, niokote mie. Akaunti yangu leo maibani ndio hii nimefungua backup hii. Ndio. Wewe unalana, unalana, unalana Mariam Kujela. Hey. Sasa jamani wadau wangu wa TikTok, kwa vile Mariam Kujela hapa kani gift, nataka niwaonyeshe. Maana hapa mimi mtaani kwangu hapa ninaishi na mtani wangu. Hapa vituko vitibu haviwezi kuisha. Sasa leo nataka niwaonyeshe tukio. Ngoja nigeuze kamera kwanza hapa. Mmemuona huyo? Mwenye shepu ya nyangumi hapo eleweke amekaa au amesimama?
Sipendi pungasese, naomba utoe live bwana. Ah.
Muone kama kuku kishingo. Jamani, oneni ninachoenda kukifanya. Hapa tu. Tulieni hapo hapo. Mnaona jamani? Oyo, oyo. Muoneni.
Pungasese nini jamani, ya Rabbi bibi mwenzenu jamani, mambo gani ya pungasese?
Kama mzimu wa Sumbawanga.
Wewe una nini lakini?
Jamani, kama kakimbia kukigeto, ngoja nikuongezee.
Hebu naomba tukudaku, naomba toka pungasese.
Ngoja nikuongezee.
Ah, jamani, jamani, jamani.
Jamani, mnaona raha, mnaona burudani? Hii ndio raha ya mtaani kwetu, hapa ni utani tu.
Sasa utani gani hivi jamani?
Shogelea mniangalie kwa vizuri. Angalia kwenye kamera.
Hivi ni utani gani?
Kama unakimbia kuteketwa.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.